Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, na imani ndugu zangu nyote ni wazima, na kama kuna mgonjwa basi Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi, amwondoshe maradhi yake insha Allah. Naam, ndugu zangu, kama kawaida leo tunaendelea tena na darasa mbalimbali ya tiba za asili. Lengo ni kujuzana mambo kadha wa kadha ya tiba asili. Sio kama najua sana, inawezekana nyinyi kama mnajua zaidi au kuna watu wakawa wanajua zaidi kuliko mimi, bali mtu akawa na moyo wa kutoa au mwingine hajui kabisa. Ila nakukumbusha tu ndugu yangu, kama bado hujasubscribe basi usikose kusubscribe katika chaneli yako ya Dr. Omari Tiba Asili. Unapo subscribe unajiweka karibu nami, basi video zote nitazoposti tahakikisha zinakuwa hazikupiti kabisa, maana watu wengi wanaangalia tu, lakini kusubscribe wanakuwa wasubscribe. Ukija kuangalia subscribe unakuta subscribe 10, ndio unakuja kuangalia subscribe wote kwa wote 10 sasa au 11, lakini viewers unakuja kukuta viewers 300. Maana watu wanaoangalia ni wengi mno, lakini kusubscribe ndo shida. Na mtu huyo huyo ambaye anaangalia leo na kesho anataka tena aangalie, utakuta kila siku viewers zinaongezeka. Mimi nawakumbusha tu, tunapoangalia basi tukumbuke na kusubscribe katika neno pale chini lilipoandikwa subscribe, lipo chini kabisa ya video pale. Ukifungua video tu kuna neno watalokuambia subscribe, basi wewe cha kufanya liguse tu neno hilo kwa kutumia kidole chako, basi unakuwa yesha subscribe. Na ndugu zangu, leo nitazungumzia tiba kwa miti kadhaa, lakini naona kidogo kamera imeshikwa na jua. Nitazungumzia kwa miti kadhaa ikiwemo mti huu wa mbahazi. Taanza kuzungumzia mti huu wa mbahazi katika tiba, unatibu nini? Nazungumzia hapa ni mbahazi wa mwaka jana ambaye nauzungumzia mibahazi kama huu, mfano ni mbahazi wa mwaka jana ambaye umepandwa mwaka jana, ndo mbahazi ambao nauzungumzia mimi kitiba. Unatibu nini? Ndo tupate faida yake leo kwa mti wa mbahazi. Lakini nawaomba radhi kama nilivyowaambia, hali ya kamera kidogo imezongwa na jua, kwa hiyo muniwie radhi, munisamehe. Na wengi tunaujua mbahazi, zinazaa mbaazi, tunakula, lakini pia ni tiba mti huo, kuanzia mizizi yake, majani yake, lakini mimi nakupa faida kwa mizizi yake na miti kadha wa kadha. Ndugu yangu, kama una tatizo la sikio, sikio linauma, sikio linauma, sikio limeziba, sikio sijui linatoka usaha, cha kufanya tafuta majani ya mbahazi wa mwaka jana. Ya mbahazi wa mwaka jana, kamua vizuri. Ukishakamua basi yalainishe vizuri yale majani, yasage vizuri, tia kwenye kitambaa, kamua, kamulia kwenye sikio, jipunzishe. Fanya asubuhi na jioni kwa muda kama siku 3 hivi, basi kama sikio kama linauma kimya, lakini kama bahati yako unaweza ukashangaa ukatia mara moja mara mbili, basi sikio kama limeziba basi limevubuka, limezibuka, kama linauma basi likaacha kabisa kuuma hilo sikio.
Ya, kama nilivyowaambia leo tutazungumzia miti kadhaa kadhaa, mingi tena mingi sana, mingi sana. Tutazungumzia kama nitabahatika kuiona, lakini katika baadhi shamalizana hapo. Lakini kama kuna watu labda hawajaelewa hapo, wanaweza waka comment chini, au unaweza ukanicheki kwa 0714349177 na Voda ya 0765624921. Wewe ukinicheki tu hizo, mimi nakuelewesha vizuri zaidi na zaidi kabisa kabisa. Naam. Ila nakukumbusha wewe ambaye bado hujasubscribe, usikose kusubscribe katika chaneli yako ipendwa ya Dr. Omari Tiba Asili. Unaposubscribe unajiweka karibu nami na kuhakikisha utopitwa na video zote zijazo na taarifa zote zijazo hazito kupita kamwe. Sasa tuendelee, nikiwa naendelea kutafuta dawa nyingine, maana leo nimetembelea ulimwengu huu. Haya, hapa mti unaoitwa mkundekunde, kama unavyoziona hizi ndo mbegu zake, mkundekunde kama unavyoona hizi ni mbegu, na hapa zishaanza kuota. Hapa ni mbegu na hapa ishaanza kuota kama unavyoona. Huu ni mkundekunde kama unavyoona. Huu ndugu yangu ni dawa mujarabu, mujarabu kabisa, kutibu matatizo kadha wa kadha. Ni mkundekunde kama unavyouona hapa, kundekunde kabisa. Wengi huwa wanaufahamu huu, wengi huwa wanaufahamu ni mkundekunde, ni mkundekunde huu kama unavyofahamu, na hizi ndo mbegu zake zenyewe. Ni mkundekunde. Wacha nikupe faida ya mti huu wa mkundekunde. Ndugu yangu, nakupa faida kama tatu hivi ya mti huu wa mkundekunde ambazo wataalamu wengi ambao wanajua na wengine utakuta nachapisha mtandaoni. Ya. Sasa naona nikugaeni faida kidogo ya mti huu kwa wale ambao hawajabahatika kujua faida ya mti huu wa mkundekunde. Kwanza, mkundekunde mizizi yake huzibua mirija ya uzazi iliyoziba kwa mwanamke. Muda mwingine mwanamke anakuwa mirija inakuwa inaziba mirija ya uzazi. Sasa hii inakuwa inatumia kuzibua mirija hiyo ya uzazi kwa mwanamke na kushika mimba pia. Pia mti huu wa mkundekunde unakuwa unatibu pia tatizo. Kwanza inasogeza kizazi karibu, inasogeza kizazi karibu. Ya kwanza inasogeza, kunawilisha mwili, unakuwa unaleta nuru. Ukutumia mti huu unaleta nuru ya unaleta nuru, yani mizizi yake tu. Cha kufanya, chimba mizizi, weka kwenye chungu, jaza maji glasi moja, tia kwenye chungu, chemsha. Ukishachemsha, ikishachemka itabaki maji, itabaki kati, kunywa asubuhi na jioni kwa.
Kwa muda siku 7, basi mambo yatakuwa safi kabisa kabisa, mambo yatakuwa safi sana sana tena sana. Ni mti mkubwa mno, tena mti mkubwa mno mno sana. Kwa hiyo nakukumbusha, kama bado hujasubscribe usikose kusubscribe katika chaneli yako pendwa ya Dr. Omary Tiba za Asili. Ukisubscribe unajiweka karibu nami, na unahakikisha hautopitwa na video zote mpya zijazo, maana wengi wanatazama wanakuwa hawa subscribe, bali wanakuwa wanatazama. Kumbuka matumizi yote kwa dawa zote ambazo kwa wote niliowaeleza kwa mti huu. Dawa unatumia mizizi, unachimba mizizi, ukishachimba mizizi unatia kwenye chungu, unatia na maji glasi moja kubwa ile. Yakishachemka na baki nusu, unakunywa. Utafanya asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7. Wewe usioshika mimba, wewe mwenye tatizo kaza wa kaza ambayo mimi nimeyataja hapo, basi matumizi ni hayo hayo tu, yanakuwa yanafanana. Una kazi nyingi sana, ila mimi nakutaja kazi na nimekupa faida ya kazi hizo chache. Tutosheke hayo na machache, tutafute mti mwingine wa mwisho ambao naye tupate faida yake kidogo. Lakini kama mtaniomba siku ni uchambue kazi ya mti huu mwanzo mwisho, basi mimi nitauchambua. Lakini kama unavyoona, hizi ndo tunda zake ambazo zinazaa, ndo mbegu zake, na haya ndo majani yake yenyewe. Haya ndo majani yake kama unavyoyaona, ndo majani yake yenyewe kabisa ya. Haya ndo majani yake kabisa kabisa, ila sehemu zingine jua na kamera labda sijui utakuwa muoni fresh, ndio maana leo kamera nilotumia leo ndio ile siku ya kwanza ya. Basi ngoja tutafute tena mwingine tupate faida kidogo kama tutauona, lakini nimekupa faida ya miti hiyo miwili. Endapo tutauona tena mwingine, tutajifunza zaidi na zaidi, jifunza zaidi na zaidi. Kwa hiyo tupo katika utafutaji kuona, basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutajulishana zaidi na zaidi. Ya, tukuona tukose kujulishana bwana. Kwa nini tukose kujulishana? Ya, kuona tutafunzana. Ila mimi nakwambia tu usiganduke, kaa karibu nami, na pia usikose kusubscribe. Unaposubscribe unajiweka karibu nami na unahakikisha video zote hazitokupitwa, taarifa zote mpya zijazo hazitopita. Kwa hiyo nakuomba kaa karibu nami kwa kusubscribe. Ukisubscribe ndio ushakaa karibu nami. Video zote kwa taarifa zote mpya, ukiwasha data tunaletewa moja kwa moja, sio kila siku mpaka nawaletea Facebook. Maana huku mbele itakuwa nitachoka kuwaletea kila siku Facebook, nitachoka bwana. Mimi naona hakuna anayeuona hapo ya, hakuna anayeuona hii, ila hii ni mipilipili tu. Hii ni mipilipili, ni pilipili kichaa hiyo, pia naye ina kazi zake, lakini mimi naona tuishie hapo kwa leo. Yeah, of course naona tuishie hapo, maana dakika itakuwa nyingi mpaka nitawachosha. Tuishie hapo, lakini una kazi zake, unaingia sehemu nyingi sana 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 sana. Ila nakukumbusha tu wewe ambaye bado hujasubscribe, Usikose kusubscribe katika chaneli yako ya Dr. Omari Tiba za Asili. Unaposubscribe karibu nami, maana sasa hivi subscribe zimekuwa chache mno kuliko viewers. Watu wanatazama wengi, lakini subscribe ni chache. Eti subscribe 11, viewers 400 500. Sababu subscribe 11. Sasa inanikatisha haswa tamaa zaidi, kwa sababu viewers inavyokuwa vichache, viewers nyingi afu subscribe chache, subscribe 11, manake watu wanajali sana kutazama kuliko kusubscribe. Na mtu huyo huyo ambaye kusubscribe hataki, lakini kila siku anakuwa anafuatilia kila siku na kila siku anakuta anatazama, kila siku anakuta viewers kibao, lakini kusubscribe subscribe. Kwa hiyo mimi nitaangalia mpaka huko mbele mbele huko, nitaangalia hali ipo vipi. Nikiona mambo bado mazito mazito, basi mimi nitarudi katika hali njia yangu ile ile ya kuchapisha tu Facebook basi. Maana mimi nikaa nawasaidia ili mradi watu wajitibu wenyewe, kwa sababu wengi hela hawana, hali zao mbaya. Wajitibu wenyewe, MB zako tu, ukiweka MB za 500 basi unakuwa unatazama video kibao kibao, hata siku mbili hata siku tatu. Ya kama utajiunga labda, ila 500 ni bando ya siku tu, lakini zote utakuwa unazitazama pale. Kama unajiunga leo, video zipo karibia 12, zote unazitazama. Kwa hiyo unapata faida kwa shilingi 500 tu na unajitibu mwenyewe. Lakini watu kusubscribe hawasubscribe, ndio tatizo. Kwa hiyo mimi nauangalia mpaka mwezi huu na uishe mwezi huu, kwa sababu leo siku ya 10 tangu nianze, lakini hali sio mbaya sana, lakini ni mbaya pia, hasa katika upande wa subscribe ni mbaya ya. Kwa hiyo nitaangalia, nikiona hali vipi tutarudi tena kule kule, maana njia ndio ilikuwa hivyo. Ndugu zangu, tumalize na huu mti unaitwa mtopetope. Kama unavyoona pichani ni mti ni mtopetope. Mti huu ndugu yangu una kazi nyingi sana, una faida nyingi sana. Sitaki nipoteze muda, nakupa faida zake kama 3 au 4 za mti huu wa mtopetope. Kwanza, kama una uvimbe wa tumbo, una uvimbe wa tumbo, una uvimbe wa kizazi, chimba mizizi ya mtopetope. Chimba mizizi ya mtopetope. Hali jamani ya kamera siona kama hivi jua, lakini huyu ni mtopetope. Chimba mizizi yake. Ukishachimba mizizi yake, chemsha. Jaza maji glasi kubwa, tia. Chemsha, itabaki kati. Shabaki kati, cha kufanya kunywa asubuhi na jioni kwa muda siku 7, panapo majaliwa. Hakuna cha uvimbe, hakuna cha nini. Yap, ni MB zako tu. Hauna masharti huu wa uchimbaji, sijui uchumaji nini, huu masharti huwa hauna. Kwa hiyo zingatia tu kwamba nimekuambia uchimbe mizizi, sio majani. Ya, pia ni dawa ya ganzi. Ya, kama una tatizo la ganzi basi chimba mizizi ya mti. Ukishachimba mizizi ikwete kwete, yani uikweta kweta yale magamba yake yale, unaikweta kweta na kisu, unatia katika sufuria, yani unakweta kweta kabisa vile, unatia katika sufuria. Ukishatia katika sufuria, unatia na maji. Ukishatia na maji, unachofanya unachua miguuni kwenye ganzi asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7, panapo majaliwa Mwenyezi Mungu, insha Allahu ganzi itatoweka kabisa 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 kabisa, utajisahau, utakuwa mzima. Ya ndugu yangu, ni faida kubwa sana ambazo natoa, ni faida kubwa mno, afu tena uchi, yani faida ni zipo uchi ambazo kila mtu anaweza akajifunza na kila mtu anaweza akaelewa, kwa sababu kama miti ile nani leo, yani bila hata kama kuchukua kwa njia ya video, japokuwa kamera yenyewe leo na hali ya mawingu kidogo inakuwa mtihani, lakini mtu lazima anaujua huu mtopetope, huu mbaazi, huu mkundekunde, mtu anakuwa anajua kabisa. Umeona bwana? Yani ni MB zako tu, yani hii ni fursa, yani imekuwa kama ni bahati mwaka huu. Kwa hiyo nitaangalia kampani yenu ipo vipi hasa katika upande wa subscribe. Kama subscribe itakuwa ya nguvu zaidi na viewers za nguvu zaidi, watazamaji wa nguvu zaidi, inamaanisha basi tutadumu katika hii masuala ya video kwa njia ya WhatsApp. Lakini nipo katika kuangalia mwezi huu wote nitafikia wapi. Nikifikia mambo yakiwa safi safi, basi Kama mambo kwa safi safi, utaendelea katika njia hii, na kule ilikuwa naendelea kuchapisha zaidi ya, kwa sababu wenyewe wanasema hakuna mtu anayefanya kazi ambayo, yani, kwa sababu kuishi katika hii dunia unahitaji pesa. Pesa ndio inayofanya sisi kuishi, au pesa ndio inayofanya binadamu yeyote kuishi katika hii dunia. Na pesa huwezi ukaipata bila kufanya kazi, lazima ufanye kazi. Umeona bwana? Lakini sasa katika kazi za kitiba, ukisema utibu tu kama utibu, kwamba usifundishe, ufanye kazi ya kutiba, tiba kama tiba, inakuwa na mtihani. Mtihani wake wa kwanza kabisa, wengine pesa hawana. Kwa hiyo kuna dawa ambazo ndogo ndogo zingine ambazo inaweza zikafundishika, basi unakuwa unaelekezana kama hivi, yani ndio inakuwa hivyo. Kwa hiyo ni imekuwa fursa. Kwa hiyo itakukosti ni MB zako ambazo zitakuwa za kukosti, gharimu ni MB. Yani imekuwa kama free kwa sababu ukiweka 500 unaweza ukaangalia video zote. Sasa kwa MB zako za shilingi 500 na zinaweza zikabaki vile vile, ukachakula video zote ukapata faida kaza wa kaza ya. Kwa hiyo hii nimekuwa ni fursa, na mimi mwenyewe nimeiangalia na ninaiangalia kwa mwezi huu itakuwa vipi, kwa sababu mwitikio kuwa mkubwa, mambo yangekuwa safi safi, yani viewers wangekuwa wengi, alafu wengi wangekuwa wana subscribe, basi ingekuwa ni jambo la kheri, jambo la maana sana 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 sana. Kwa hiyo ndugu zangu, hii imekuwa kama fursa, kama kujitoa, lakini vile vile ushauri wenu, maoni yenu Facebook au kwa 0714 34 91 77 au 0765 62 49 21. Je, huu ni mdamdamu, unaujua kazi yake? Huu mti ni mdamdamu, unaujua kazi yake? Huu mti ni mdamdamu, unaujua kazi yake? Huu mti ni mdamdamu, unaujua kazi yake? Ya, huu wenye majani mekundu ni mdamdamu, kazi yake unaujua huu? Basi kaa karibu nami upate fursa, au ngoja nikueleze kidogo kazi ya huu mti wanauita mdamdamu. Huu kazi yake, nakupa kazi yake moja ni kuongeza damu mwilini. Unachemsha ya, unaweza unauona hapa vizuri, tumia kuchemsha. Ukishachemsha unakunywa, wengine wanatia na sukari, basi unakuwa unakunywa asubuhi na jioni kwa muda siku 7. Kwa hiyo vile vile huongeza damu. So unaona fursa hiyo, watu wanaenda hospitali kutungukiwa damu, lakini wewe kwa MB zako tu, yani moja unajifunza vitu kibao mpaka midamdamu kuongezea damu. Ukiona tatizo la damu unaweza ukagundua tu wewe mwenyewe kwa misuli, sijui kusinyana, mambo kaza wa kaza, unaweza ukagundua kama dalili zake mtazifuatilia au ukaenda kupima, au kama uko na uelewi elewi, kwa sababu mti hauna madhara yoyote. Ya, hauna madhara yoyote. Kwa hiyo unaweza pia ukachukua tu ukachemsha ukajiongezea damu, inakuwa ni jambo jema mno mno ya. Kwa hiyo MB zako unajifunza mambo kadha wa kadha ya kutibu. Huu utachuma majani yake ndio utatia kwenye chombo. Ukishatia kwenye chombo ambayo ndio utatumia katika kuchemsha. Ukishachemsha kuna ametoa rangi, basi utaipua chini. Ukishaipua chini, basi utakuwa ishakamilika. Unayaacha yapoe, unatia kwenye chupa. Ukitaka kutia na sukari unatia na sukari, hata kama itajitokeza unakuwa unakunywa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7. Hizi ndo faida mujarabu. Mimi nipo tayari kuwasaidia na nyinyi muwe tayari kunisaidia kwa kusubscribe sana. Yaani kama huja subscribe, gusa tu hilo neno hapo chini. Ukishaifungua video chini kuna neno jekundu limeandikwa subscribe, wewe liguse. Ukiligusa tu mara moja inatosha. Ukiligusa mara mbili manake tena uta unsubscribe. Maana ukigusa mara moja utakuwa usha subscribe, ushajiunga. Lakini ukigusa mara mbili manake tena una unsubscribe, manake unajiondoa.
Ya, yani ndio iko hivyo. Nawashukuruni sana kwa muda wenu kuwa nami mwanzo mwisho. Ya, nashukuru sana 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 sana. Ya, kikubwa nakukumbusha usisahau kusubscribe. Ukisubscribe utajiweka karibu nami na utahakikisha video zote hazizokupita, taarifa zote mpya zijazo au hazito kupita. Kwa hiyo kikubwa nakukumbusha usisahau kusubscribe katika chaneli yako hii ya Dr. Omari Tiba za Asili Miti Shamba. Ukisubscribe unajiweka karibu nami na kuhakikisha hutopitwa na video mpya zote zijazo, ya taarifa mpya zote zijazo. Nimeanzisha njia ya YouTube kama kusaidia watu, na pia inakuwa kama inaweza ikawa fursa kwangu, inaweza ikawa fursa, ila bado haijawa fursa, inaweza ikawa fursa hizo siku za mbeleni. Kwa hiyo najaribu kwanza kuangalia mwitikio wa watu uko vipi. Kwa mwitikio wa watu kuwa mkubwa zaidi, basi unakuwa umesaidia zaidi, na mimi nitaandaa madrasa mpaka elimu za nyota, elimu za nini, kaza wa kaza zote nitazibwaga kwenu. Lakini kama itakuwa hivi nyoli nyoli nini, kama inavyokuwa watu kusubscribe wa subscribe, inakuwa nyoli nyoli zaidi, basi itakuwa ni mtihani. Lakini munisamee, kamera nilotumia sio mzuri sana, lakini inaonekana ni huo, sio mzuri sana, lakini kama unavyoiona ndio mdamdamu. Asanteni sana sana kwa haswa kwa wale walionitizama mimi, walionisikiliza mwanzo mwisho, walionifuatilia mwanzo mwisho. Mwenyezi Mungu awabariki sana, awaondoshe matatizo kaza wa kaza, awabariki, awajalie riziki la halala, awajalie riziki, awafungulie milango ya riziki, awaondoshe maradhi, awajalie nuru. Mimi naishia hapa, ili shina vile vile ule ule mdamdamu. Asanteni sana.